Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmu salihati. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. Nabiyina Muhammad afdalus sala wa atamu taslim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tukiwa tupo katika mwendelezo wa kipindi chetu cha wanawake katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wapenzi watazamaji, kwanza ninawashukuru kwa utazamaji wenu wa mwanzo wa kipindi chetu hiki cha wanawake katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na ikiwa bado tunaendelea na kipindi hiki, na katika kipindi ambacho kilichokuwa kimepita tulikuwa tumezungumzia kisa cha mama Aisha radhiallahu anha cha kuzushiwa yeye katika zinaa, au kwamba yeye alifanya zinaa na Safwan ibn al-Mu'attal katika safari ambayo waliokuwa wakitoka katika vita ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alipigana katika miongoni mwa vita. Tulifikia katika kisa cha Ahlul Ifk au hadithul ifk au hadithu anil ifk, kwamba kisa kutokana na uzushi ambao alikuwa wamezushiwa au amezushiwa Mtume, amezushiwa Bi Aisha radhiallahu anha. Tulifikia kwamba pale ambapo Bibi Aisha radhiallahu anha alitoka au walitoka nje kidogo, ikiwa kama ni desturi yao kwamba vyoo wakati huo Waarabu walikuwa kwamba vyoo haviweki ndani ya nyumba. Walipotoka kwenda nje kidogo ili kwa kwenda kukidhi haja. Walipotoka kwa kwenda kukidhi haja kidogo, anasema Bi Aisha radhiallahu anha, fantalaktu ana wa Ummi Mistah, anasema kwamba mimi nilitoka na Ummi Mistah wa hiya bintu Abi Ruhmin bin al-Muttalibi, kwamba yeye ni binti wa Abi Ruhmin bin al-Muttalibi bin Abdi Manafi, na mama yake Ibnatu Sakhri, ni mtoto wa Sakhri ibn Amiri, khalatun Abi Bakar as-Siddiq, ni shangazi wa Abi Bakar as-Siddiq. Anasema wabnuha Mistah, na mtoto wake Mistah ibn Uthatha ibn Abbadi, mtoto wake Mistah ibn Uthatha ibn Abbadi ibn al-Muttalib. Anasema faqbaltu ana wa bintu Abi Ruhmi, anasema mimi nilielekea na bintu Abi Ruhmi, mtoto wa Abi Ruhmi huyu, kibala baiti, upande wa nyumba yangu, hina farighna, pale pindi tulipokuwa tumemaliza misha anina, katika kukidhi kwetu kwa haja. Anasema fa'atharat Ummu Mistah fi mirtiha, anasema kwamba aliteleza Ummu Mistahi. Faqalat, akasema huyu Ummu Mistahi, taisa Mistah, kwamba ameangamia Mistah. Faqultu laha, nikasema mimi kumwambia yeye, bi'sa ma qulti, ubayoje, ubaya ulioje wa yale ambayo uliokuwa umesema. Atusabina rajulan, hivi wewe unamtukana mtu, qad shahida badran, hakika yake yeye ameshuhudia vita vya Badr. Qalat, akasema ai hanta, e binti we, e mwanamke we, ewe mwanamke we, Awalam tasma'i ma qala, hivi wewe husikii yale ambayo anayoyasema? Au hivi wewe husikii yale ambayo aliyoyasema? Qultu, nikasema mimi, wa madha qala, ni lipi ambalo alilokuwa amesema? Qalat, akasema, fa akhbartani, akanieleza mimi, biqauli ahli al-ifki, ile kauli ya watu ambao wazushaji au wenye kuzusha. Fazadattu maradhan ila maradhi, anasema Bi Aisha radhiallahu anha, yalinizidi mimi maradhi uzidifu ambao uliokuwa ni mkubwa. Falamma rajatu ila baiti, anasema kwamba nilipokuwa nimerejea katika nyumba yangu, dakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, aliingia katika nyumba yangu mimi Mtume sallallahu alayhi wasallama. Thumma qala, kisha akasema, kaifa tikum. Hii ni dhamiri ambayo inatumika kwa wanawake kama vile ambavyo dhamiri ambayo inatumika kwa wanaume dhalikum. Vipi nyinyi? Hapa kaifa tikum, vipi nyinyi? Qultu, nikasema mimi kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ataadhan li an atiya abawayya, hivi unaniruhusu kuwa ni mwenye kuwaleta wazazi wangu wawili? Qalat, akasema yeye Bi Aisha radhiallahu anha, wa ana hina idhin uridu an atayaqana alkhabara min qibalihima, kwamba na wakati huo nilikuwa mimi ni mwenye kutaka kuyakinisha habari kutoka kwa wao au kutoka pande zao wazazi hawa. Faadhina li Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akaniruhusu mimi Mtume sallallahu alayhi wasallama. Fajitu abawaya, basi nikawa ni mwenye kuja na wazazi wangu. Fakultu li ummi, nikamwambia mamangu, ya umma, e mamangu, ma yatahaddathu nnasa, ni yepi ambayo wanayozungumza watu? Qalat, akasema, ya bunayya, e mtoto wangu, hawini li alaik, puuzia juu yake. Fawallahi laqalla ma kanat imra'atun qattun wadhi'ata inda rajuli yuhibbuha walaha dharair, uchache wa mwanamke ambaye ni mzuri kwa mumewe, yuhibbuha, anampenda yeye, wala dharairun. Anasema ya kwamba lakini kuna madhara ambayo yaliokuwa hakukosekani kuwa na madhara ambayo yaliokuwa ni madogo. Anasema dharairu jamu dharra wa zawjatu rajul dharairun lianna kulla wahidatin tatadhararu bil ukhra, kwani kwamba kila mmoja anakuwa anadhurika na mwinginewe, bilghira walqismi wa ghairihi, kwa ile au kwa ule wivu na kigawanyo na kwa mwingineyo. Wapenzi watazamaji, hiki ni kisa cha ahlul ifki, wenye kuzusha. Anasema kwamba illa katharna alaiha, isipokuwa kwamba alikithirisha yeye, illa katharna alaiha, isipokuwa kwamba pamekithirishwa juu yake. Qalat, akasema, qultu, nilisema mimi subhanallah. Anasema Bi Aisha radhiallahu anha, anasema ya kwamba mimi nilisema subhanallah, waqad tahaddatha an-nasu bihadha, anasema kwamba hivi wamezungumza watu kufikia katika hali kama hii. Qalat, anasema fabakaitu tilka al-laila hatta asbahtu la yarqa li dam'un wala aktahilu binaumin. Anasema Bi Aisha radhiallahu anha aliposikia taarifa hizi, anasema nililia usiku kilio ambacho mpaka ikawa kwamba kwangu mimi hayakatiki machozi, machozi hayawi yenye kukatika.
Thumma asbahtu abki, kisha nikawa tena nimepambaukiwa hali ya kuwa ninalia. Wadaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, akaita Mtume sallallahu alaihi wasallama wawili hawa, Ali bin Abi Talib wa Usama bin Zaidi, hina istalbatha alwahyu, pale pindi ambapo wahyi ulipokuwa umekaa muda mrefu kabisa. Yastashiruhuma fi firaqi ahlihi, anawataka ushauri wawili wale Ali bin Abi Talib na Usama bin Zaidi kwamba awe mwenye kutengana na ahli wake. Qalat, akasema ya kwamba Aisha, fa amma Usama bin Zaidi, ama Usama bin Zaidi, fa ashara ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama billadhi ya'lamuhu min bara'ati ahlihi, akaashiria juu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kile ambacho anachokitambua min bara'ati ahlihi, kwa utakaso ambao uliokuwepo, kwa usafi ambao uliokuwepo kwa ahli wake ambaye bi Aisha radhiallahu anha. Wa billadhi ya'lamu fi nafsihi lahum min alwiddi, na kwa lile ambalo analolitambua katika nafsi yake kwao katika mapenzi, kwamba alitambua kwamba kuna mapenzi kati yao, hivi itakuwaje afanye kitu ambacho kilichokuwa kichafu? Faqala ya Rasulullah, akasema Usama bin Zaidi, hum ahluka, hawa ni watu wako, wala na'lamu illa khairan, kwamba sisi hatutambui isipokuwa ni kheri, tunachotambua sisi ni kheri tu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ma Ali ibn Abi Talib faqala, ama Ali ibn Abi Talib yeye alisema, lam yudhayiqa Allahu alayka, Mwenyezi Mungu bado wewe hajakubana, Mwenyezi Mungu bado hajafunga mlango kwako wewe. Wanisau siwaha kathir, wanawake isiyo kwa yeye ni wengi sana. Sawa. Wa in tas'alil jariya, ukitaka kwamba umuulize msichana, tasduka, basi anakusadikisha, au ukiomba kwa msichana basi anasadikika kwako wewe, au anakubali kwako wewe. Qala fadaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Barira, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akaita kwaye Barira. Faqala, akasema, ei Barira, ewe Barira wewe, hal ra'aiti min shay'in yuribuka min Aisha, hivi wewe unaonaje hivi unaona chochote ambacho kinachokutia shaka kutoka kwa Aisha radhiallahu anha? Qalat lahu Barira, Barira akasema kumsemea Aisha, anasema walladhi ba'athaka bilhaqi, naapa kwa yule ambaye aliyekutuma kwako wewe kwa haki, naapa kwa yule ambaye amekutuma wewe kwa haki, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In ra'aitu alaiha amran qattu aghmidhhu, mimi kama nikiwa ni mwenye kuona chochote kwa Aisha, basi mimi siachi Aisha kumuumbua au kumwaibisha, siachi kumwaibisha mimi Aisha radhiallahu anha. Na hapa ninapenda sana kutaja radhiallahu anha kwa Bi Aisha kwa sababu kuna watu wana itikadi au itikadi ambazo walizokuwa nazo leo hii kwamba akisomwa au akisemwa Aisha ni kumlani, na hii ni katika miongoni mwa itikadi zao, yani ni itikadi ambayo iliyojengwa kwamba tauhidi yao haikamiliki isipokuwa ni kwa kumtukana Aisha na kwa kumtukana Abubakari na kwa kumtukana Umar. Hivi sivyo ndugu zangu katika imani, unamtukana kwa lipi? Hapa ni kwamba tunatakiwa sisi kila tunaposema Aisha basi tunapaswa kuweza kumtaja Aisha na kumwombea radhi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aridhie kwake yeye, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaridhia na kuwataja katika ndani ya Qur'ani, kuwataja katika ndani ya Qur'ani, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, kwamba hakika Mwenyezi Mungu ameridhia kutoka kwa waumini wale ambao waumini waliokuwa wamembai Mtume sallallahu alaihi wasallam chini ya mti. Sasa iwaje wale ambao waliombai Mtume sallallahu alaihi wasallam chini ya mti eti leo baadaye waje wafanye yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hayaridhii au hakuyakubali, halafu sisi leo tutoke kifua mbele kwamba watu kama hawa eti tunawalaani, na itikadi yetu na tauhidi yetu na misingi yetu ya imani inajengeka kwa kuwalaani watu hawa.
Hivyo wewe ukimlani kitu gani ambacho kinachozidi kwako isipokuwa kama ni madhambi tu? Hakuna linalozidi isipokuwa ni madhambi. Na kitu gani ambacho kinachopungua kwako wewe? Bali kupungua kwake wewe, kuto kumlani kwake ni kheri kwako wewe, kwa sababu hupati madhambi. Ndugu zanguni, Bibi Aisha radhiallahu anha hapa panasemwa na Barira kwamba Barira ilikuwa hakuna chochote ambacho chenye kumzuia kwa Aisha, kama Aisha atakuwa mwenye kufanya lolote, basi kwamba Aisha asiwe mwenye kuumbuliwa na Barira au kuwekwa wazi na kusafi na kuwekwa sawa na Barira. Bali anasema kwamba alaiha akthara min annaha jariyatun hadithatu asinni, kwamba basi hakuna isipokuwa kwamba yeye ilikuwa ni juu zaidi ya kwamba yeye ni msichana ambaye ni mpya katika umri, au ni msichana ambaye mwenye umri mdogo kabisa. Tanamu an ajini ahliha fataati dajinu fataakuluhu, hakuwa isipokuwa ni mwenye kulala tu katika nyumba au katika kitanda au katika sehemu ya watu wake, na kinamjilia chakula ambacho cha mbuzi ambaye hata machungani hajaenda, kwamba nyama yake ni laini. Fataakuluhu, na kwamba yeye anakula. Si mtu ambaye wakufanya yale ambayo wanayosema watu au ambayo wanayofikiria watu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema baada ya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kusikia kwa Barira, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama na kusema kwamba ala al-mimbari, juu ya mimbari, fasta'dhara, kwamba watu wamtake udhuru, watu wamuombe radhi, kuanzia min Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, Qalat, akasema Bibi Aisha, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa ala al-mimbari, ya ma'shara al-muslimina, enyi Waislamu, enyi makundi ya Waislamu, man ya'dhiruni min rajuli qad balagha adhahu fi ahli baiti, ni nani atakayeniomba mimi radhi, atakayeniomba mimi msamaha kwa yule ambaye aliyefikisha maudhi kwa watu wa nyumba yangu. Fa wallahi ma alimtu ala ahli illa khairan, kwamba Mtume anasema wallahi naapa sikuwa mwenye kutambua mimi juu ya watu wangu isipokuwa ni kheri tu basi. Walaqad dhakaru rajulan, na hakika wametaja watu, ma alimtu alayhi illa khairan, mimi sikutambua isipokuwa ni kheri. Watu wametaja lakini mimi sikutambua isipokuwa ni kheri. Wama kana yadkhulu ala ahli illa ma'i, na hapakuwa anaingia juu ya watu wangu ila nipo pamoja naye. Faqama Sa'd ibn Muadhi al-Ansari faqala, anasema akasimama Sa'd ibn Muadhi al-Ansari na kusema kwamba ana a'dhiruka minhu ya Rasulullah. Wa kwanza ambaye alisimama kumtaka radhi na kumwomba msamaha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni nani? Sa'd ibn Muadh al-Ansari. Ya Rasulullah, in kana min al-Aus, ikiwa katika kabila la Aus, dharabna unuqahu, tumepiga sisi shingo zake. Wa in kana min ikhwanina al-Khazraji amaratna fafa'alna amraka, ikiwa kwamba ni katika ndugu zetu katika Khazraji, basi ameamrisha kwetu sisi, fafa'alna amraka, basi sisi tumefanya jambo lako. Qalat, anasema faqama Sa'd ibn Ubada, akasimama Sa'd ibn Ubada, wa huwa sayyidul Khazraji, yeye ni sayyid, ni bwana wa Khazraji, ni mkubwa wa Khazraji. Wa kana rajulan saliha, na yeye alikuwa ni mtu ambaye aliyekuwa ni mwema. Walakin ijtahalathu alhamia, isipokuwa kwamba yeye ilimuingia nini? Ulimuingia huu ujinga, ilimuingia mori. Walakin ijtahalathu alhamia, ilimuingia mori. Faqala li Sa'd ibn Muadhi kadhabta, akasema kwamba kwa Sa'd ibn Muadhi, wewe umeongopa.
La amrullahi la taktuluhu wala taqdiru ala qatlihi, kwamba wewe wala hutokuwa ni mwenye kuweza kufanyaje juu ya kumuua yeye. Faqama Usaid ibn Hudhair, akasimama Usaid ibn Hudhair wa huwa ibnu ammi Sa'd ibn Muadhi. Faqala li Sa'di, hali ya kuwa akasimama huyo mtoto wa babake mdogo Sa'd ibn Muadhi. Faqala li Sa'di, akamwambia Sa'di ibn Ubada, kadhabta li amrullahi lanaktulannahu, kwamba wallahi tutakuwa sisi ni wenye kufanyaje, tutakuwa sisi ni wenye kumuua. Fa innaka munafiqun, kwamba hakika yako wewe ni mnafiki. Tujadilu anil munafiqin, unafanya mjadala na mnafiki na wanafiki, unakuwa wewe ni mwenye kufanya mjadala na wanafiki. Fathara alhayyanu alaus walkhazraji hatta hamu an yaktatilu, yakaendelea mambo katika makabila haya mawili na makundi haya mawili hata au mpaka ikafikia kwamba watu kuazimia kufanyaje, kutaka kupigana. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaimun ala almimbar, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa mwenye kusimama katika membar. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa kwamba falam yazal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukhafidhuhum hatta sakatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kwamba hakuacha kuwateremsha, kuwanyamazisha mpaka pale ambapo walipokuwa wamenyamaza. Wasakata, watu wakanyamaza. Qalat, akasema basi, fabakaitu yaumi dhalika, anasema Aisha kwamba nililia siku hiyo, la yarqa li dam'un wala aktahilu binaumin, haukuacha mchozi wangu kukatika, yani niliendelea tukulia. Thumma bakaitu lailati almuqbila, kisha nikaendelea kulia usiku uliofuata. La yarqa li dam'un wala aktahilu, haukuacha mimi mchozi wangu kuwa wenye kufanyaje, wenye kukatika. Wa abawaya yadhunnani anna albukaa faliqun kabidi, wakadhani wazazi wangu ule mchozi ambao niliokuwa nikilia ni kwamba utafanya kwamba ukaushe hata au upoteze hata nani ini langu. Fabainahuma jalisani indi, wakati kwamba wao hali ya kuwa ni wenye kukaa kwangu mimi, wa ana abki, na mimi hali ya kuwa ni mwenye kulia. Istadhanat alayya imra'atun min al-ansari, akataka ruhusa kwangu mimi mwanamke katika miongoni mwa wanawake wa Ansari. Faadhintu laha, nikamruhusu kuingia kwangu. Fajalasat tabki, akakaa mwenye kulia. Qalat, akasema, fabaina nahnu dhalika dakhala alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, punde tu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akaingia juu yetu. Fasallama thumma jalasa, akatoa salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha na kukaa. Qalat, akasema, walam yajlis indi mundhu qila fiya ma qila, hakuacha kukaa kwangu mimi tangu pale ambapo paliposema kwangu mimi aliposemwa, ilikuwa hakuna kukaa. Walaqad labitha shahran, kwamba ulipita mwezi mzima. La yuhi ilaihi fi sha'ni bishai'i, kwamba kwangu mimi hakuna kile ambacho la yuhi ilaihi, kwamba hapateremki kwangu mimi chochote katika wahi, kwamba hapateremki kwangu mimi chochote katika wahi. Qalat, anasema ya kwamba fatashahada Rasulullah sallallahu alayhi wasallama hina jalasa thumma qala amma ba'd, Mtume sallallahu alayhi wasallama akafanyaje? Akashuhudilia au akatoa mukaddima kwamba akasema, ya Aisha, ewe Aisha, fa innahu balaghani anki kadha wa kadha, kwamba hakika yako wewe yamenifikia mimi kwangu kadha wa kadha, mambo fulani na fulani na fulani. Fa in kunti baria, ikiwa wewe kwamba ni msafi, fasayubarriuki Allah, basi Mwenyezi Mungu atakayekuwa mwenye kukusafisha. Wa in kunti alamamti, ikiwa wewe ni mwenye kupata maumivu, bidhambin, kwa madhambi, fastaghfirillah, basi taka msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwamba wewe unaumwa Na madhambi hayo ambayo wanayozungumza watu kwamba ni kweli, basi taka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, watubi ilaihi, narejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innal abda, kwani hakika ya mja, idha atarafa bidhambin, kwamba mtu atakapokuwa mwenye kutambua kwamba amefanya kosa kwa Mungu, amefanya dhambi kwa Mwenyezi Mungu, thumma taba, kisha akawa mwenye kutubu, akawa mwenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu, taba Allahu alayhi, Mungu anasamehe kwake yeye. Qalat, akasema, qalat, akasema Bibi Aisha, falamma qadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alipomaliza Mtume sallallahu alayhi wasallama maqalatuhu, yale maelezo yake, qala sadam'i, yakanyanyuka tena machozi yangu, hata ma ahusu minhu qatratan, mpaka nikahisi kwamba sina hata tena tone la machozi. Wallahi ma adri ma aqulu li rasulillahi sallallahu, samahani, kwamba anasema kwamba hata ma ahisu minhu qatratan, mpaka ikawa mimi sio tena mwenye kuhisi nini, nikawa kwamba sio mwenye kuhisi tena tone. Faqultu li abi, nikasema mimi kumwambia baba, ajibu anni, basi jibu kwangu mimi, ajibu anni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima qal, jibu kwangu mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kile ambacho alichokuwa amekisema. Faqala, akasema, wallahi ma adri ma aqulu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mimi sitambui kile ambacho cha kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqultu li ummi, nikamwambia mama, ajibi anni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, jibu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kile ambacho alichokuwa amefanyaje, amekizungumza. Faqalat, akasema, wallahi ma adri ma aqulu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba mimi sitambui la kusema kwa lile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilokuwa amelizungumza. Faqultu wa ana jariyatun hadithatun asinni, anasema kwamba basi mimi nikawa ni mwenye kusema hali ya kuwa kwamba ni msichana ambaye bado ni mdogo wa miaka, ni mpya katika miaka. La aqra'u kathira min alqur'ani, kwamba mimi sisomi kiasi kikubwa cha Qur'ani. Inni wallahi qad araftu annakum, kwamba anasema hakika yangu mimi ninatambua, naapa kwa Mwenyezi Mungu, laqad araftu annakum, kwamba nimetambua kwenu nyinyi, qad sami'tum bihadha hatta istaqarra fi anfusikum, kwamba nimetambua mpaka nyinyi mkaa mmesikia kwamba mlioyasikia mpaka yakawa yametulia katika ndani ya nafsi zenu, wasaddaqtum bihi, na mkayasadikisha hayo. Fa in qultu lakum, basi nikisema kwenu nyinyi, inni bari'atun, kwamba hakika yangu mimi ni msafi, wallahu ya'lamu anni bari'atun, Mwenyezi Mungu anatambua kwamba mimi ni msafi. La tusaddiquni bidhalik, kwamba nyinyi hamtakuwa wenye kusadikisha kwaye. Wala in i'taraftu lakum bi amri, kwamba mkiwa ni wenye kutambua kwamba kuna jambo, wallahu ya'lamu anni bari'a, hakika ya kwamba ni kwamba wallahu, na Mwenyezi Mungu, ya'lamu, anatambua, anni bari'atun, la tusaddiqunani, mtakuwa wenye kunisadikisha. Wapenzi watazamaji, ninapenda tusimamie hapa na ninawashukuru kwa utazamaji wenu mzuri wa kipindi hiki na kisa hiki cha Ahlul Ifki, na tunasema ya kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni mwenye tuwe wenye Mwenyezi Mungu atujalie atukutanishe katika kipindi kijacho, na tunasema ya kwamba inshallah Mwenyezi Mungu atatukutanisha katika kipindi kijacho na kuendelea na kisa hiki. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.